Akaribie hapa ndio aweze sasa kutukaribishia mheshimiwa wetu. Kwa jina mimi ni Joseph Mukururi, ni AND1 hapa Embakasi Central. Madam Wariara.
Embakasi Central High.
Hi.
Embakasi Central High.
Hi.
Wamama high.
Hi.
Vijana ria.
Ria.
Vijana ria. Mko fiti?
Yes.
Naitwa Wariara, nafanya job kwa ofisi ya Mheshimiwa Karen Nyamu, na kabla nimlete on stage, nilikuwa nataka tubonge mawili matatu. Asanteni sana watu wa Embakasi Central kwa sababu ya kukaribisha Mwesh, lakini nilikuwa nataka niwaambie hivi kabla tumuite kwa stage.
We DJ.
DJ, DJ,
Kitu hiki tuko aje?
nilikuwa nataka niwashow hivi watu wa Embakasi Central. Halo? Tunasikizana? Tunasikizana? Maneno mengi sana yamesemwa about Karen Nyamu, si ndio? Wengine wanasema anasimama governor, wengine hao wanasema anasimama senator. Nataka yeye mwenyewe akuje hapa awaambie kitu anadai. Sawa? Na akiwaambia atawapeleka na rada vile anataka nyinyi mumsaidie. Lakini nimesikia kuna watu wanazunguka huku wakisema ati Karen Nyamu sijui ni mdemu wa ghetto, haezani na Nairobi. Mnawaambiaje? Anaweza hawezi? Anaweza hawezi? Mdemu wa ghetto anaweza ongoza Kanairo? Wengine wanazunguka wakisema ati mama hana adabu. Muambie hizo adabu zao za matakataka wapeleke huko, ama vipi? Hatutaki hizo maadabu zao za matakataka. Tunataka, halo, tunataka mama mwenye simba, mama mwenye anaweza pigania rights zetu, mama mwenye ogopi, mama mwenye agoagoi. Wamama mtamshikilia, wamama mtashikilia Karenzo. Na jeshi je? Na jeshi je? Basi nipe ngumi mbekse za William Samoei Ruto. Asante sana. Na sasa kwa heshima, kwa nderemo na vifijo, kwa kelele na nduru, ningependa kuwaletea Karenzo. DJ, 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 DJ. DJ, ngoma ya Karenzo. DJ unalalisha, DJ unalalisha.
Na huyu kijana anapata kulipwa kweli? DJ kazi gani? Kanairo. Mama Kanairo.
Watoto, vijana na watu wenye ulemavu.
Asanteni sana. Tutulie sasa. Nataka tutulie. Tutulie sasa. Kama unaweza kaa chini mahali huko, kaa chini. Kama una kiti, kama umechoka, usiogope kukaa kwa floor. Tutulie, tutulie. Nataka kuongea na watu wangu tafadhali, vijana security, tutulie. Nimekuja tuongee. Nimekuja tuongee. Kwa hivyo tulieni, lazima mtulie ndio niongee. Hapo nyuma mnanisikia? Mnanisikia kila mtu? Wamama hai! Wamama wa Embakasi hai! Kila mtu ananisikia hapo nyuma? Vijana oye! Jeshi eh? Jeshi oye! Asanteni sana kwa kuweka utulivu siku ya leo. Niliwaambia leo lazima mkuwe good boys. Niliwaambia leo hakuna kuchafua na hakuna kupona leo. Na pia hakuna kuchai leo. Kila mtu akae, mimi ndio nitawapanga. Mimi mnanijua? Mimi mnanijua? Embakasi Central eh? Wamama, mimi mnanijua? Naitwa nani? Ati naitwa nani? Naitwa Karen Nyamu. Nataka kuwaambia asanteni sana kwa kukuja. Asanteni sana kwa kukuja. Vijana, ama mwende mkaongea hapo nje ya gate. Hamutakuja kupiga story hapa na mimi nataka kuongea na wamama wangu. Tuheshimiane boys. Si nyinyi wangu, nyinyi wote. Chea ni nani chea hapo? Machea Mbogi wako wapi machea? Aya, mama wako area. Mama Kanero wako area, kila kitu itakuwa BA. Nilikuwa nasema nimeshukuru sana. Asanteni sana kila mmoja wenyu kwa kukubali wito wangu mkuje hapa kwa hii mkutano tuzungumze. Sijachukulia hiyo kitu kwa urahisi. Kwanza especially wale hawakuwa hata kwa list na mumekuja. Asanteni sana na musikie mumekaribishwa. Mimi ni senator nominated wa chama ya UDA. Si ndio? Si namna hiyo? Na mumesikia kuna kiti natafuta. Si ndio? Na labda mnajiuliza, tangu ninominatiwe hii Nairobi mimi nimefanya nini pale Senate ili niweze kuitisha kiti ingine, si ndio? Na saa ingine watu hawaonangi Senate kwa KBC, ama mnaonanga live? Kazi yangu mnaiona? Nataka kuambia tu kidogo ile kitu nimefanya kwa hiyo miaka. Bill ya kwanza ambaye imekuwa very popular kwa mitaa, hata ilikuwa ina trend December, inaitwa Autism Bill. Kwa watoto wale wako na autism. Ni watoto wetu, ni madada zetu, ni majirani wetu. Wazazi wanaficha watoto kwa sababu therapy ni expensive sana na kwa society hatuelewi autism ni nini. Kwa bill yangu nimepropose every level 4, level 5 hospital lazima kukuwe na autism department. Mnipigie makofi. Ya pili, ile motion yangu ya kuweka CCTV kwa police station zote, mliisikia? Ilikuwa kwa gazeti, ilikuwa kwa social media. Ili ile kitu ina happen kwa stenje, tukuwe na msema kweli. CCTV ndio msema kweli. Na hiyo ina protect pia makarau. Si unajua kuna saa zingine makarau wanawekwa kwa ngori sio yao. Na vijana pia vitu zinafanyika kwao ambayo sio haki. Hiyo ina protect pande zote mbili na seneta wote wakanisupport na ikapita. Nipigieni makofi. Ya tatu ambayo haihusu Nairobi sana inaitwa Mineral Sharing Amendment Bill. Hiyo ni vile huko Kuna mahali huko Kenya, huko Taita Taveta, huko Western wako na madini, wako na gold, wako na minerals. Wazungu wanakuja wanachimba hizo vitu, wanaacha community wakiwa masikini. Kwa bili yangu nimesema hao wazungu lazima watashare hiyo pesa na community ili pia hao wa benefit kwa ile vitu wako nayo kwa ground. Asante. Na kuna ingine ya pending bills. Kuna watu wako na pending bills hapa kwa serikali hawajalipwa. Kwa hiyo sheria nimesema ukifanya biashara na serikali usipolipwa, wenye walipatiana hiyo biashara lazima wakuwe criminally held, ili tuache kuangusha biashara za vijana wetu na SME zetu na kina mama na Wakenya wadogo na mengine mengi. Sitaki kuwabona hiyo story ya kazi. Na sasa mimi nikitaka hiyo kiti ya woman rep, ninasema Mama Kanairo apange Kanairo. Sema Mama Kanairo. Semeni Mama Kanairo panga Kanairo. Na kupanga Kanairo ni real, ni kupanga maisha ya watu wetu. Mimi mkiniona hapa, mimi ni demu wa Eastlands. Hapa niko mtaani. Na ndio maana kama unajua kuishi na sisi hapa Eastlands, ndio maana hapa hakuna vurugu. Unajua wanatuogopanga sana. Viongozi wanaogopa kufika hapa sana kwa sababu hawatuelewi. Wanafikiria sisi tutawaibia, sisi tutawafanya nini, lakini sisi leo tumetulia na shughuli inaendelea. Saa hii raundi hii tunasema hata demu wa Eastlands anaweza kuwa woman rep. Hata demu wa Eastlando anaweza. Si tutawaonyesha tunaweza. Na mimi nikipata hiyo kiti sitawaangusha. Nitawajengea jina ili ijulikane watu wa Eastlands pia wanaweza. Si ni kweli? Nataka kuwauliza kina mama. Andũ a nyũmba mwĩ gũkũ? Mũrĩega? Nataka kuwauliza swali moja. William Ruto alitukosea wapi? Hajawahi tukosea hata siku moja. Si ni kweli? Sisi 2027 tutaangalia wanaume wote wale wanataka hiyo kiti ya president. Tutawaangalia, tutawatoshanisha hivi. Tuone kama ni Kalonzo, tunajua hana track record. Tukiangalia kama ni Matiang'i, usingizi imeshashika mapema. Si mnaonanga kila mahali huko ni kulala. Mshaona Ruto akilala mahali? Kama ameanza usingizi saa hii. Saa hii tunaweza imba one time nini, tunaweza sema Kasongo must go, lakini ikifika 2027 sisi lazima tutachagua mwanaume ambaye atatufanyia kazi. Tutasema kila kitu saa hii kwa mtandao, lakini ikifika 2027 sisi tutasema msitu advise. Ushaiona watu mwanamke amekosana na bwana yake, mwanamke amekosana na bwana yake, amekasirika, ameenda nyumbani. Mshaona? Anaenda huko nje anakuta hakuna mwanaume mwingine mzuri zaidi ya bwana yake. Anarudi nyumbani na anasema tumerudiana na bwanangu na msitu advise. 2027 tuko hapa kwa William Ruto na msitu advise. Kama unakuja na mtu ambaye hajui kazi, kama unajua na mtu ambaye anakuja na mtu ambaye hana record, hatutakusikiza. Na ile kitu mimi naomba Sifuna wasikizane na Dr. Oburu. Naomba wapate common ground ili chama ya ODM ni chama inaheshimika hapa nchini na ndio chama mzee kabisa. Tafadhali msiue chama kwa sababu ya selfish interest. Mukae chini Dr. Oburu, mukae na Sifuna, mupate common ground, SG na party leader, si ndio? Msikubali watu watenganishe hiyo chama kwa sababu mumeweka kazi nyingi sana hapo, na saa zile watakaa chini hao watu wawili, mtaambia nini watu? Saa zile watasikizana, nyinyi mtaambia nini watu? Kwa hivyo mkae kando, ndugu wawili wakipigana, unachukua jembe unaenda unalima, si ni kweli? So hapa Nairobi nataka tusikuwe na ukabila, tushikane sisi wote.
Na tushikilie serikali na tushikilie Karen Nyamu for women rep. Si ni sawa? Wangapi wanasema Karen Nyamu woman rep? Hebu nione Karen Nyamu woman rep, wangapi wanasupport? Aya, hebu nione tutam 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 ya rais. Asanteni sana. Leo kila mtu hapa atatoka na fare. Na kwa sababu mmekuwa wengi sana kuliko vile tulikuwa tumepanga, kila mtu hapa atapata 500 5 5 5. Simama hapo area. Simama yuko. Mama Kanairo. Lazima kitunguu inuke. Lazima kitunguu inuke. Kwa hivyo nitawachia viongozi wenyu Kepa. Viongozi wenyu wale walifanya mobilization, tutatoka na wao warudi hapa na pesa, msitoke hapo. Na pesa tayari imeshawekwa iko punch punch punch. Hakuna kushikana watu wawili. Hapo ni mwecheche. Hapo ni mwecheche. Sawa sawa, mtulie, msitoke hapa. Viongozi twende na wao pale kwa bank, wakuje na pesa, tupangane vizuri, si ndio?
Watu wamefanya kazi na serikali, especially youths, na hawajalipwa, wamekaa miaka mingi. Unamaanisha nini? Ungetuelezea hilo, unataka nini ifanyike? Ukaletwa.
Unajua historically vile imekuwa ikifanyika, Wakenya wanafanya biashara na serikali alafu malipo inakuwa tatizo. Unaona mtu amekaa miaka 3 hajawahi kulipwa. Na so hiyo bill nimeintroduce kwenye bunge ili iweze ku enforce hiyo payment within the contractual period that contract imesema. Na nimepropose kuwa wenye wanapatiana hiyo contract wawe personally criminally liable ili usitoe kazi yoyote ambayo haujui ama hauna pesa ya kulipa wananchi. Tumeona familia mingi sana wamekuwa auctioned, wengine wamekufa mpaka na depression kwa sababu ya kukua owed na serikali.
Nataka kampuni.
Na kazi ya serikali ni kusupport wananchi, sio kumaliza biashara za wananchi.
Leo Mheshimiwa, International Women's Day inacelebratiwa Sunday, lakini kwa sababu ya itakuwa weekend inafanywa leo huko Nakuru. Tumeona wanawake wengi haswa Nairobi wameuawa kwa BNB, mambo kama hayo, tumeona wanawake wengi wakipoteza maisha. Ukipata hii nafasi ya kuwa mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi, kwa sababu Nairobi ndio inaongoza katika kesi za kuuawa, ungependa nini ipendekeze kuhakikisha kwamba akina mama na wasichana wetu wako safe ikiwa utapata nafasi hiyo?
Kwanza nataka kuwish wanawake wote hapa nchini Happy International Women's Day. Tumeweza kuwa na milestone nyingi.
Yes.
Hatujafika mahali tunataka kwenda, lakini so far ukiona uwakilishi ambao uko bungeni, hatujafika 2/3 bado. Kwa ile principle ambaye 2/3 gender principle bado hatujawania hiyo, lakini tuko na mikakati ambaye tumeweka pale bungeni pia ili tuweze kuachieve hiyo 2/3 gender. Kwa hivyo tunaenda vizuri, na mimi nikiwa woman representative, nikiwa kwenye National Assembly, nita make sure kwamba ninaweka support, kwa sababu sana sana hiyo principle imeanguka bungeni kwa sababu ya kukosa support. Nitalobby wenzangu ili to make sure tumepitisha hiyo. Mambo ya GBV ni changamoto sana kwa nchi, kwa sababu unapata wenye wanauana ni wapenzi na ni watu close sana. Kidogo serikali inashindwa kuingilia hiyo personal relationships, lakini kazi yetu ni kuongelesha na kuhamasisha watoto wetu, wasichana wetu, ili wawe wanajua vile watarelate katika situations kama hizo, na kujua red flags na kujua danger signs na kujiweka kwa usalama.
Ungependa kuambia nini wavulana ambao ndio wengi ndio wanatekeleza mauaji hayo? Wewe kama mama sasa.
Vijana, kama hamsikizani na mrembo wako, kama hamsikizani, warembo ni wengi hapa nje, na ukaenda unapata mwingine hata better kuliko huyo. Usikuwe mtu weak, wachana na mtoto wa wenyewe, wewe ende upate mwingine. Sio lazima uwawe na sio lazima uishi jela maisha yako yote kwa sababu ya kitendo ambaye wewe utajutia maisha yako yote.
Umekuwa ukiongelelea kuhusu vijana vile wanaangamizwa na drugs. Initiative yako maybe ya kupanga vijana upande wa drugs imefika wapi?
Kwa hiyo initiative ya ku rehabilitate vijana nilianza kutoka 2017 vile niliingia siasa, na tumekuwa tukitumia sports, tumekuwa tukitumia mentorship programs na pia kuzungumza na vijana generally, kuwapatia mboka au opportunities ambayo serikali wanaleta, tunapatia vijana wetu wa hapa mtaani, wanakuwa ndio wao ndio first priority, na imekuwa ikiwork sana kwa sababu unapata tuna involve kwa teams zetu kwa za siasa na maisha yao inabadilika, wanaacha drugs.
Unaona kama utaweza na mpinzani wako Beatrice Wamboka ambaye ako kwenye chama cha ODM?
Simjui huyo ni mgani?
Wamboka.
Simjui.
Labda swali la mwisho tukimaliza, issue of zoning, labda unaiona namna gani? Kuna maeneo ambayo wanasema hili litakuwa la ODM kwa sababu mko sasa kwa broad based government. Unaliona namna gani?
Swala la zoning ni swala la muhimu sana kwa sababu kile tunataka ni kupata viti vyote kama hapa Nairobi. Kwa hivyo tutaangalia candidate ambaye ni strong, ambaye atadeliver kiti. Huyo ndio tutapatia tikiti, awe ni wa ODM, awe ni wa UDA, sisi tuko kitu kimoja. Hatutaangalia chama, tutaangalia the most popular candidate ili aweze kuwa flag bearer wetu.
Kweli.